Waasi wa M23 wametangaza nia yao ya kukomboa Kongo yote wakati wa mkutano wa hadhara mjini Goma, huku kundi hilo likisonga mbele kuelekea mji mkuu mwingine wa mkoa. Hofu ya machafuko zaidi inazidi kuongezeka. Waasi wa M23 wakisaidiwa na wanajeshi wa Rwanda waliiteka Goma, jiji kuu la mkoa wa Kivu Kaskazini, wiki iliyopita baada ya mapigano makali yaliyosababisha vifo vya watu takriban 2900 kwa mujibu wa ripoti za UN. Ingawa walitangaza kusitisha mapigano kwa misingi ya kibinadamu, waasi hao walianzisha mashambulizi mapya Jumatano, wakiteka mji wa madini takriban kilomita 100 kutoka Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini. Jeshi la DRC sasa linajiandaa kwa shambulio katika mji wa Kavumu ulioko kilomita 30 kutoka Bukavu na wenye uwanja wa ndege wa mkoa huo. Akihutubia maelfu ya watu katika uwanja wa michezo uliojaa Goma, Nangaa, mkuu wa muungano wa kisiasa na kijeshi uliojumuisha M23, aliomba dakika moja ya ukimya kwa wahanga wa mapigano kabla ya kuapa kumuondoa madarakani rais wa DRC Felix Tshisekedi. Wengi kati ya waliohudhuria walikuwa wamevaa fulana zilizoandikwa kuongoza Kivu Kaskazini kwa njia tofauti. Kwa ombi la waasi, biashara nyingi Goma zilifungwa siku ya Alhamis. Tofauti na mwaka 2012 ambapo M23 waliteka Goma kwa muda mfupi kabla ya kuondoka, kundi hilo sasa limeonekana kujipanga kwa ajili ya kusimamia utawala kwa muda mrefu.